We, lakini Wakenya ni wa deadly. Imagine walilazimisha Prophet Owuor aponye mtu mwenye wanamjua ili wamwamini. So ikabidi Prophet Owuor ajaribu kuponya Mike Makarina. Ndio Wakenya wanamjua, akitembea tu hivi, watakuwa wamwamini.
Mama yangu.
Atembee tu Mike Makarina atembee saa hii, Wakenya watamwamini. Alafu wakashortlist mtu kama Sankok. Hao walemavu wote wenye wanajua wamekuwa shortlisted. Ati Prophet Owuor kama anaweza waponya watembee, Viziwi wasikie, vipofu waone, viwete watembee. Manze, kila mtu atakuwa anamwamini na kila mtu atahamia church yake. Juu manze amekuwa akiponya watu wengine hatujui by the way. Ai, Wakenya tumefikisha prophet kwa kona manze. Usiacheza na Wakenya.
Kuna wakati Owuor alifufua mtu, ilikuwa ni mwanamke, na pia tunaonanga viwete wanatembea.
Alafu hao wenye waliamua kuweka watu kando wenye magari wakati Owuor alikuwa anakuja huko Nakuru, shame on you. Owuor ni nani? Eh? Huyu mtu muongo mnawati mnaweka kila mtu kando ati magari zake zinapita. Eh?
Kama kuna confused elements kwa hii dunia, eh? Tukianza na Prophet Owuor na watu wake, those people are so confused. Nataka kudeal na Wakristians mpaka mjue hizi madini zenyu za uongo hapa, the name of my religion, za ujinga, za uchokora. Lakini wacha nideal na Mr. Mandevu kwanza, alafu niingilie hizo mabible zenyu. Sasa huyu Mr. Mandevu, ameenda pale. Sio mimi nilipost video peke yangu, kila mtu alipost hiyo video kivyake. And for a fact, we did not take that video. Ilichukuliwa kwa church yake na watu wake wakashare. Ati oh, the prophet of the Lord has received message. The great prophet of the Lord has received message. Ati message imekam kwa simu, kutoka kwa God, message imekam kwa simu.
Guy, anyway.
Ati this is mighty. He's writing. This is great. This is mighty. He's writing on the sky. Please put it on silent. Kwenda. Alafu wajinga kwa hapo. Na hiyo masuti yenu ya matakataka na wamama wamevaa makateni na sijui watu wanakuanga aje. Unaweza bebuaje ufala hivyo?
This world is not my home. I'm just passing through. The Lord's woman's zone. The heaven open. The heaven like me, and here is open door. And I can't feel at home in this world anymore.
Ati God anatuma message. So God now needs a phone to send a message to the humans.
Hey, your viewers, I'm sorry to laugh, but it's not my fault. I have to laugh.
They are inviting me to Abu Dhabi, where all those places.
Yes, my lord.
There are big Bible colleges there.
Yes, my lord.
So I am coming there.
You are most welcome, my lord.
Hii message inaenda kwa CS Murkomen. Tunaona hizi drama za Prophet Owuor zimeanza tena. Eh? Hizo drama afanyie to his believers huko kwa crusades, but sasa is spread to other Kenyans who don't believe in his theatrics. Hii mambo ya barabara inafungwa ati Owuor anapita. You are inconveniencing people. Mtu inafaa tufungulie barabara ni president, deputy president, labda ambulance, na si ati labda ambulance na gari ya kuzima moto. Eh?
God needs a message to say, needs a gadget. Sasa Mungu anatumia iPhone ama anatumia simu gani? Juu lazima simu itumiwe message. Haizi sema tu kwa hewa hivi zi. Haizi fanya magic. These are gadgets that you use. Iko na medium. So alitumia app gani kumtumia message? WhatsApp? Ama alitumia message ya kawaida ama alitumia Facebook Messenger?
Sasa Owuor anakimbia anaenda wapi? Si achukue chopa. Eh? Achukue chopa bana, wacheni kufungia watu barabara ati Owuor anapita.
When Prophet Owuor anakuja ati mnaamua kuweka watu kando. Saa zingine mtu alikuwa anapeleka mtu wake hospitali mnamweka kando hapo. Mtu akufe ati juu Prophet Owuor anapita. Bwana surely. Wewe unajua ni hospitali ngapi Catholics wamejenga? Catholic as a church wamejenga hospitali ngapi? Na utawahi ona bishop wao akienda pahali ati wanaweka watu kando. Bwana, unafaa kupea gari ya polisi, gari ya firefighters, motorcade ya president, Na ambulance. Those are the ones that we need to give way wakipita.
Eh? Some of us, we are not his believers. So hizo theatrics, hizo drama sisi hatutaki bana. Afanye drama zake kwa makrusade, akishamaliza achukue chopa aende penye anaenda. Eh? Watu wamefungiwa barabara huko Nakuru, ati barabara iko clear. Eh? The mightiest anapita. Watu, we also have important things to do. Eh? So exclude us from theatrics na drama za huyo jamaa. Eh? Watu waende penye wanaenda. CS Murkomen, Matiang'i alikuwa amemaliza hiyo upuzi. Eh? Matiang'i alimaliza hiyo upuzi kabisa. Hata we pia maliza hiyo upuzi. Eh?
These are the things I like about Prophet Owuor's church. The first one is the message. Prophet Owuor concentrates on the need for salvation and repentance, compared to other churches who are mainly concerned with the prosperity gospel. The second thing is grooming. This church has one of the best groomings in the history of the church. If you look at Catholic and other these small churches, they groom anyhow. You can go with a mini dress, you can go with a tight trouser, a tight biker, and you call it a short, and you'll just be accepted. But in the Prophet Owuor's church, people groom very decently. Grooming that is so holy in front of God and in front of even anyone who is in the church. The other thing I like about this church is the fact that their faith is unshakable. You never shake what these guys believe in. Like other churches, most churches in Kenya are full of hypocrites. In fact, Catholic is the one church that is full of hypocrites. But when you look at the faith that these Prophet Owuor guys have, it is top notch. That's one of the best churches. When it comes to faith, they believe in something, they believe in it, and they hold it with both hands. The last thing I like about this church is their songs, their praise songs. Their songs, when they get inside you, you feel some holiness. You feel as if you are just in front of the God himself. I mean, their songs, in fact, I can say it truly, I have some of their songs in my phone because their songs are very powerful. It's not just about standing up and singing Beba Mikononi and all those. Those are what these songs Prophet Owuor church members sing, they think inside you. You feel as if you are a sinner and you need to do something about yourself. So those are the things I like about this church. I'm not a member of the church, but if you like something about a church, you just say it. It's not a crime and it's also not a sin.
Breaking news. Watu wa Owuor kujeni hapa. Tulisema tutatumia watu tunajua. Tutatumia watu tunajua. Huyu ni Makarena. Makarena kila mtu Kenya mzima wanajuanga Makarena anatumia wheelchair. Akakuja tu kwa mkutano. Sasa alikuwa anataka tu maombi na atoke hapo. Kwanza sio maombi, akifika tu hapo kwa podium hapo, anasimama anaanza kukimbia, kutembea. Tulisema tunataka tutumie wale watu tunajua. Na very soon tunaleta tena mtu mwingine mwenye tunajua. Tuliwaambia mtu wenu mkora. Mandevu ni mkora na ataendelea tu kuwadanganya hivyo. Sasa Makarena hajatembea? Hajatembea, ndio huyu. Ama mtasema hamkumuona. Ati wapi video, wapi evidence? Wapi video, wapi evidence? Ndio huyu, huyu ni Makarena wa Kenya. Hajatembea. Msidanganywe, msidanganywe. Jua kama unamulikwa tu najua hakuna prophet. Maprofet walikuwa kwa Biblia. Venye hao wenye walikuwa kwa Biblia, hakuna prophet mwingine yako saa hii. Hii wenye tunachomwa najua saa hii hakuna prophet.
This is another funny one in 2026. NCCK told Prophet Owuor and others politely but firmly, please stop misleading people. God is not confused, but Kenyans are. Faith should uplift lives, not endanger them. Prayer should give hope, not replace medicine. And prophets should guide souls, not gamble with people's health. Stop conning your fellow Kenyans.